We Mr. Kutenga na Kutengua, penye imefika sasa umechosha Wakenya. Ni venye maadvisors wako hawakuambii. Penye imefika, my friend, umechosha Wakenya. So far kuna generation yenye imejitokeza inaitwa Gen Z. Gen Z, Mr. William Ruto, Mr. President, ulikuwa umezoea sana bwana kitendawili. Kura inapigwa, unamuita hapo kwa meza, unamwambia wacha fanya hivi mzee, acha tukuonee kitu kidogo tukupe. Lakini this time round hakuna mwenye utaita kwa meza. Sijui utaita nani kwa meza. Kwa maandamano ya sahizi hahitaji mwanasiasa. Sasa ni Wakenya, mkutano tunafanyia online, tunaweka date yenye tunastahili kuenda maandamano na masaa. So sioni mwenye utakuja kuita kwa meza. Kitu ya pili, kampeni yenu imeanza mapema na tunaiona. Mr. President, kampeni umeanza mapema mapema sana. Sasa umekuja na trick ingine hapo kuwekea Rigathi Gachagua makosa, your deputy. Na hiyo ndio mlifanya kampeni na yeye, mkashirikiana hadi mkaipa kura, mkakuwa president na deputy president respectively. But kampeni yenu mmeianza mapema, mmeuza ukora wenu mapema, na Wakenya Gen Z wanawaangalia tu. Tunawapima tu, but tunaona chenye mnaendelea kutufanyia. So far unadai, yani deputy wako anasema ati mmekosana na yeye. In real sense, kwa hii miaka yenye tumefika na Kenya ya saa hii, hakuna kukosana hapo, my friend. Unipeleke penye unataka, but hapo kwenu hakuna kukosana. So umefika mkaangalia, vitu zenye tulikuwa tumeahidi hawa Wakenya hatujazifanya. So umekuja umewekea Gachagua makosa, ndio wale watu wapiga kura wenye wamekasirishwa na serikali yako wafanye nini? Waekee Gachagua sympathy, ndiposa Gachagua awe na watu in order 2027, before 2027, 2026 hapo tukielekea kampeni, Gachagua tena ajitokeze aseme msikizana na yeye, mnaweza endelea kufanya kazi pamoja. Hii hatutaki kujua, Mr. President, raundi hatuna tribalism. Hii ndio mnaileta, lakini sisi tumekataa. Sijui utajipanga lini, but unastahili uanze kujipanga. This time tunataka tuonyeshe we have powers, na katiba imetupea uhuru wa kuweka na kuwatoa. So sijui next utakuja kutudanganya aje. Ulitumia jina ya mama mboga, mtu wa bodaboda, ndio hapa hivi. Sasa tumekaa hatuna kazi, tunaongojea ile kidogo yenye mnatupa kutoka State House tunaokota. We mwenyewe usimami nchi yako yenye unaongoza, ujue shida ya watu wako. Unafika jioni umetoka, sijui unafika unalala nje ama ni huku unalalanga. Mr. President, huu muda sahii ni miaka 2 imeisha na tuchaona kitu yenye umefanya, by the way, na unastahili kuambia watu wako, maadvisors wako, wakueleza angalau uweze kujua chenye kinaendelea kwa ground. So far hakuna chenye tumeona chenye umefanya. Ulitudanganya, kaitana mama mboga, kaita mtu wa bodaboda, but so far sijaona hata hiyo bodaboda ni ya nini sasa. Ulikuwa unatacha kwa kampeni yako. So tunawaangalia tu. Na kwa wale MPs wenye walipiga huu mswada wa 2024-2025 financial bill, au MPs, tukianzia MP wangu anaitwa Innocent Obiri. Innocent Obiri, kampeni yenye tunaenda kuweka kwa mtandao Bobasi constituency, sioni kama utaongoza. Innocent Obiri, you are my area MP, for what you did to our region or our area, kutuongezea tax hii haijatufurahisha na hakuna maendeleo yenye umefanya. So tufanye hivi, tukutane 2027. 2027 tukue kwa debe. Na Gen Z, Gen Z by the way, mnastahili kujipanga. Toeni leader wenu, presidential candidate, mkutoe deputy wake, mkuje magavana mpaka MCA. Tujipange mapema ndiposa hao watu ikifika 2027 tupate tumejipanga, Na numbers, sio wakati tunaanza kujipanga. Gen Zs, tafadhali tupeni leaders, mtupe mwelekeo. Na maandamano, kama mmeitisha maandamano Gen Zs. Gen Zs, unajua kuna watu wengine wanajiuliza Gen Zs ni akina nani? Kama ulizaliwa between 1997 to 2012, 1997 up to 2012, when Gen Z. Akili yako inaweza fanya mapinduzi wewe peke yako. Uko na akili mzuri, kila kitu unafanya sawa, so hakuna ile ati mpaka ukae na leader kama wale wazee wa zamani, waanzilishi wetu. Sasa ni kujitokeza. Mjue Raila anaenda AU. Na Raila akienda AU, sijui kama tutakuwa na muokozi mwenye tutakuwa tukisikiza kama yeye. Isipokuwa sisi wa Kenya mayouths tuungane, tukue kitu kimoja, tuweke ukabila kando, ndio tuone kama 2027 tutapita. So kwa Mr. President, tunajua hesabu yako. Sasa hii umeongeza ushuru, ikikaribia 2026, 2027 ukuje ushushe, ndio tuambie umetengeneza uchumi, na baada ya kura tena uchumi uharibike. Mr. President, kama ni kutengeneza uchumi, tengeneza kutoka saa hii. Wakenya penye imefika, Wakenya si wajinga. Mr. President, penye imefika, Wakenya si wajinga. Na tunakuangalia tu. Sasa hii hakuna ati mtu wa nyumbani sijui mtu wetu. Watu wako wamekukataa. Sugoi wanaendelea na maandamano juu ya finance bill. Na ikifika kwa debe, si watakuona kama tawe. For Natembeya. Natembeya hiyo tawe movement yako tunaona iko sawa. Endelea kutengeneza numbers. Na Kenya iko na makabila karibu 42. But kwa wenye wanaongoza ni kabila mbili. Sijui why. Na mnasema Kenya is a democratic country. But hiyo democracy bado sijaiona. Kama umejipanga kuiba kura 2027. Kama umejipanga kuiba kura 2027, my friend, iba tu. Lakini tutatafutana. Tunauliza ulipigia nani, ulipigia nani, ulipigia nani? Ndio tukukujie we mwenyewe. Utuambie ulipita aje na hukupigiwa kura. Mr. President, kwako jipange. Jipange na Gachagua. Fanya maendeleo. Acha kuwekeana ile game ya kutupiana maneno. Najua sisi tunawaangalia tu. Na sisi si wajinga. Tunawaangalia tu. So far tunawaangalia. For Raila Odinga, mzee, miaka imesonga. Relax. Umetupigania tangu tuzaliwe mpaka sasa unaendelea kutupigania, but penye imefika sasa relax. Tumekuwa watu wakubwa, tumeelewa haki zetu, tumeelewa kila kitu yetu. So hata kama ikienda kukaa ngumu kidogo, haitakaa ngumu sana mzee. Tutang'ang'ana kivyetu, lakini hatuwezi kubali turudishwe nyuma. Kitu yenye hatuendi kufanya ni kukubali kurudishwa nyuma kwa zile hatua zenye zimepigwa na mababu zetu na watangulizi wetu. Sasa penye imefika ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunajitoa uwanjani, tunamenyana na nyinyi. Sijui kama mtaita nani kwa meza. Hiyo ndio swali kuu. Lakini kwa Mr. President, His Excellency William Samoei Ruto, punguza masafari na ufanye kazi. Juzi umeenda Marekani ukapewa pesa. Tukaambiwa ulipewa pesa mingi sana. Hata wewe mwenyewe ukatangaza umepewa msaada. But ikifika kwa kutumia hizo pesa, pesa hazionekani. Na ushuru ndio hiyo tena unaendelea kupandisha. Pesa zenyewe hazionekani. Ama tunaenda ama ni increase and decrease for Gen Zs. Gen Zs tujipange. Tujipange mzuri saa hii ikifika 2027 tukichukua hiyo kitu, hao wazee wote wenye saa hii wako kwa serikali, hao wote wenye tukianzia Mr. President, hiyo mali yenye unaendelea kuokota saa hii tukihangaika wazee huku nje, tunaikujia. Muliendea ya Uhuru Kenyatta, mkaendea Raila Amolo Odinga, yenu mkafikiria itafika. My friend, nini naitwa? Hii tunasema aje? Cheo ni cha muda. Cheo ni cha muda, Mr. President. So far umebaki na miaka ngapi? 3. Hiyo miaka 3 kitambo iishe utakuwa umeona kivumbi. Umeona kivumbi. Sasa tutaenda kuitisha maandamano Kenya mzima. We will use our energy, we will use our resources, we will use everything which you can provide so that uone sisi tuko serious. Na hii nchi ni ya democrat, iko democratic. Hakuna siku yenye utanikataza maandamano, na maandamano iko kwa katiba. It is fair kwangu kujieleza, si eti kujinyamazia. Hiyo Mr. President, hiyo hata mkileta maaskari kutoka wapi, hiyo hatuendi kusikiza. Na hiyo iko kwa katiba, na hiyo ni haki ya kila mmoja wetu. Kama hujaridhika na kitu yenye imefanywa, you must express yourself. Huwezi ninyonga kwa mkate na venye inakuanga shida kuinunua hiyo 50, umeifikisha 70, u expect nicheke na wewe. Penye imefika, unajua hata umbwa ukikimbisha kutoka hapa ifike mahali ipata hakuna njia, hiyo umbwa itageuka ideal na wewe. So Mr. President, usiendelee kutuona kama sisi ni wajinga. In fact, usituone kama sisi ni wajinga, sisi tunakupima tu. Ulitumia majina yetu, ulitumia majina ya mama mboga, ukatumia majina ya watu wa boda, ukatumia matatu, ukatumia kila sekta, na hiyo unastahili kulipia. Wakati wako unakuja, utalipia majina yote yenye ulikuwa unajieleza nayo. Mi sikuji ati kufanya nini hapa hivi. Na Gachagua, Gachagua tunajua deal zenu. Usianze kurukana saa hii ndio mpate watu. Gachagua, uko ndani ya serikali. Kama umekasirishwa na president wako, kitu yenye unaweza fanya mzuri, just resign. Resign, tutafute mtu wa kuweka hapa ashikilie mpaka 2027. Lakini ujinga yenye umejitokeza saa hii kutuambia ati mmekosana na mdosi wako ndiposa upate numbers, Mount Kenya wamekukataa. Tulitokea maandamano mara ya kwanza, ukakuja na kivumbi, sijui Raila hatafika State House. Saa hii tena umekuja kutuambia ati mmekosana na trustee, mtu wa mkono, umekosana na ndugu ya Yesu Kristo huku nchini Kenya, ndio kuja kutupigia parapanda saa hii. My friend, jipange na watu wako, jipange na watu wa Nyeri. Kama hawakutaki, jipange uende nyumbani.